A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha batha minhuma rijalan kathira wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. وقال رسول الله نبي محمد صلى الله عليه وسلم: أربعة من سنن المرسلين: الحياء وتعطور والنكاح والسواك. صدق الله العظيم وصدق رسول الله نبي محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، Tunabudi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza Jalla aliyetuwezesha tukaweza kubakia katika vikao vitukufu. Hivi ndiyo vikao vitukufu. Zungumzwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutukuzwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na watu kuelekezwa maelekezo ya dini yao. Basi hayo ndiyo maneno matukufu, na hivyo ndio vikao vitukufu, na hayo ndiyo matendo matukufu ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda. Kitakachobakia tukiondoka hapa au tunapoondoka katika vikao kama hivi, basi ni utekelezaji, na tutakapotekeleza ni kupata malipo ambayo tunayategemea ni mazuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie malipo mema. Ndugu zanguni wapendwa wa Kiislamu, wanawake na wanaume, katika imani ya itikadi sahihi ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaufungua ukumbi wetu wa hadhara hii, kikao chetu hichi, kwa lengo makusudi hasa ya kupeana nasaha, hususan leo tukenda, basi tunakwenda moja kwa moja tunagonga kwenye mlango wa ndoa yenye mahaba. Kila mtu akiambiwa hivyo au akisikia hivyo, anoijua ndoa huona raha. Alokuwa haijui ndoa, basi na leo asikie na yeye ajue utamu wa ndoa na ladha ya ndoa na raha ya ndoa na nini maisha ya ndoa, na kwa nini Mwenyezi Mungu akasema tuoane. Na wako wanawake na wanaume, asiseme tu kwa piganeni vikumbe mchukuane tu. Kwa nini isiwe kama wanyama sisi? Ikawa watu wamekutana wanyama, wanawake na wanaume, ikiwa mama yake, ikiwa ndugu yake, mnyama hilo hajui, anachojua ni kulifanya lile tendo akamaliza habari zake basi. Kwa nini na sie tusipewe mpangilio kama huo? Kwa sababu sisi tumetukuzwa, sisi ni makhalifa, sie tumepewa dini. Dini ndio ulokuja na utaratibu mzima, dini imekuja nao utaratibu wa maisha. Watu wataishi vipi katika ulimwengu, watu wataishi vipi makaburini, watu wataishi vipi akhera milele. Kwa hiyo unakuta huo ndio utaratibu ambao unaofaa alouchagua Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtu akichagua mwingine basi amekula hasara. Na huu ndio utaratibu wa kuficha siri zetu na aibu yetu. Ndoa ndani yake inaficha siri na aibu za watu. Tunaendelea, tutazungumza aibu gani watu zinawapata wakikosa ndoa, siri gani zinafichuka wanapokosa ndoa. Kwa hiyo Ndoa yenye mahaba inajengwa na wapendanao wazuri wenye mahaba vile vile wa kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao ndo watakaojenga ndoa yenye mahaba. Wenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hao ndio wajengaji wa ndoa yenye mahaba. Tukiyazungumza haya, tunayazungumza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo hivi sasa kila mmoja imani yake iko tayari kuyasikiliza ya Mungu. Maluni sheitani laanatullah ameondolewa katika mazingira yetu. Kilichobakia sisi ni nafsi zetu sasa kuweza kuzikontroli, kwa sababu nafsi nazo vile vile zinaamrisha maovu. Inna nafsa la ammaratu bisui, hakika nafsi kazi yake kuamrisha maovu. Lakini je, itakuwa inaendelea tu nafsi kuamrisha maovu? Illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile ambayo ilorehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nafsi zenye kurehemewa. Mama zanguni wapendwa wa Kiislamu na ndugu zangu kwa ujumla, tukirejea ndoa yenye mahaba na tukiendelea kuogolea katika swala zima la ndoa yenye mahaba, kuonyesha tunayasisitiza haya tusije tukapata lawama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kuna watu wakawa wasielewe ndoa akasema mimi bora ujane wangu. Wako watu namna hiyo. Kuongoa si kazi yetu, eh? Kazi yetu si kusema tu. Kwa hiyo sisi tunasema muongoaji Mwenyezi Mungu, lakini uelewe utamu wa ndoa, elewa siri ya ndoa, elewa mahaba ya ndoa yaliyokuwemo ndani ya ndoa. Wapendanao wawili wanaweza wakapendana wasile wakakaa mpaka siku ya pili wakiwa na njaa wakaweza kustahamili, kwa sababu ndoa yao ina mahaba. Wanaweza wakakosa vingi, lakini midamu penzi lao lipo, basi wakajisikia kama wamevipata, na kama wana njaa hujisikia kama wameshiba. Na haya yanapatikana hata kwa hawa watu wahuni. Hawa watu wahuni huyapata haya. Utasikia mimi nikiwa niko karibu, basi hata kama nilikuwa na hamu ya kula, nkesha kuona we na chakula. Na wala hawana ndoa yenye mahaba, eh? Wala hawakuoana, hawa ni wahuni tu. Wanajaribu kufanya react, wanafanya mchezo wa kuigiza, yani na wao wajihisi kama ni wanandoa, lakini haramu haiwezi kulingana na halali. Haramu itabakia haramu, na wala haina nidhamu, na wala haielekei sehemu ambayo watu wataona raha. Mtenda dhambi yoyote au anayefanya dhulma, anapolifanya lile jambo hufanya kwa ukaidi, lakini hana bashasha nalo. Kwa hiyo na wao hujidai, bwana we, mkikuona sijui hivi siwezi kula, sijui hivi siwezi haya, siwezi haya. Lakini kama hayo yanafanyika ndani ya ndoa, basi ndio yatakuwa ya kweli. Yakifanyika nje ya ndoa, hao ni matapeli. Kwani ndoa ni mfumo wa kweli, ndoa ni mwelekeo wa kweli wa kumwelekea Jalali. Je, kama si kwenye ndoa, wapi kuna mapenzi ya kweli? Tumswaleni Bwana Mtume. Kwenye ndoa peke yake ndiko kunako mapenzi ya kweli. Ukiyakosa mapenzi ya ndoa, hayo mengine ni mapenzi ya utapeli. Asikudanganye mtu akakuzuzua mtu. Mapenzi ya ndoa ndiyo mapenzi ya utu, kwani hayajali kitu. Yanachojali watu kukaa vizuri, wakamtizama Mola wao, wakatizama dini yao. Ndoa ni ibada, ndoa ni ibada. Tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema an-nikahu nusu ilm.
Nusu din, annikahu nusu din, ndoa ni nusu ya dini. Hebu tuangalie, ndoa ni nusu ya dini. Sasa ikiwa ndoa nusu dini, ndoa ni nusu ya dini, tuangalie, je, kama umefanya ndoa vizuri, umepata nusu yako ya dini, umeipata nusu yako ya dini. Sasa ikiwa ndani ya ndoa kuna mapenzi ya kweli, vipi? Ikiwa ndani ya ndoa kuna mapenzi ya kweli, nusu dini, kwamba nusu ya dini, je, haijatengenea uzuri? Annikahu nusu din, ndoa ni nusu ya dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema annikahu sunnati, ndoa ni katika mwenendo wangu, sunnati. Faman raghiba an sunnati, yoyote atakayechukia mwenendo wangu, falaisa minni, hayuko pamoja nami. Ina maana mtu akichukia mpangilio wa ndoa tu wa aina yoyote atakaochukia, ikiwa wa kuoa mke mmoja mmoja, wawili wawili, watatu watatu, mpaka wanne kabisa, awe mwanamke awe mwanamme, akichukia mtindo huo, basi hayuko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana kuna wengine anasema mimi napenda mtu awe mke mmoja tu, akiongeza wa pili kashanchukiza, kashaniudhi. Basi ukimwona hivyo huyo yuko mbali na Mtume, kwa sababu tunatakiwa tuwe kwa yote. Kwa sababu ilipokuja aya kuhusu watu kuambiwa waoe, basi haikuja mke mmoja kwanza. Mke mmoja ni tamko kuonyesha kwamba la mwisho kabisa kuonekana kwamba huyu mtu hatakuwa mwadilifu. Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa arbaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Oeni wanawake waliokupendezesheni. Unaona kazi hiyo? Sio unaoa mwanamke, mwanamme anaoa mwanamke halafu ndani kwenda anaona tabu, amalizikie maskani, iwe kazi yake yeye maskani kwenda na kurudi. Oeni wanawake waliokupendezesheni, na litakalo kupendezesha zaidi kwanza dini, tena baadaye ndio unakuja macho ya mviringo, nyusi za kumwaga, tena unaendelea humo humo, unaangalia michupa miguu ya chupa, sijui na namna hii. Na wewe mwanamke hivyo hivyo, unapokuja kuposwa, chagua mtu mwenye sifa hiyo ya dini kwanza, halafu tena ndo utamwangalia tena, sijui machavu yake, macho yake, mwanamume yule mrefu. Maana kuna wanawake wengine wanapenda wanaume warefu, wengine wanasema mimi mwanamume mrefu siwezi, nataka mwanamume awe mfupi, maana niwe na mcontrol kama mpira hivi. Mimi ndio ninavyopenda hivi. Mkitia goli mara moja linaingia. Tena kila mmoja na design yake. Mimi nampenda mfupi kwa sababu nitakuwa napata kucheza ukuti. Nakifukuza kile kibabu na kuwa sikipati. Kila kikenda huko hicho mara kinaingia mvunguni. Na kwenda kitoa huko huko mwenyewe na kiweka kitandani, mambo ya habari zimekwisha. Namna hii. Sasa kila mmoja na mahaba yake, lakini kwanza dini iangaliwe dini. Kwa hiyo wawili, watu waoe wake wawili, watatu, ruhusa imekuja mpaka watatu, mwisho wake ikaja wanne, basi ndo mwisho wa ndoa hapo, wake wanne. Au mke mmoja akiona kwamba atashindwa kuwafanyia uadilifu, kuanzia wake wawili mpaka watatu mpaka wanne. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuyafanye haya, akatutangazia ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu mcheni Mola wenu. Tumche Mola, tunatakiwa Mola ambaye ametuumba kwa kutokana na nafsi moja tu, wa khalaqa minha zawjaha batha minhuma rijalan kathira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia kwa nafsi moja tu.
Na akatuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wake ndani ya hiyo nafsi alivyoumba, ameumba wanawake. Akafanya ndani ya wanawake hao, akaumba wanawake wengi na wanaume wengi. Akapelekea ndani ya huyo kumuumba mwanamke, akapelekea wanaume wengi vile vile na wanawake wengi. Kwa hiyo kuonyesha wazi kwamba suala zima la ndoa ni suala ambalo linajenga maisha ya watu salama. Ingelikuwa zipo ndoa zenye salama, kusinge kuweko na ukimwi. Ingelikuwa ziko ndoa zenye salama, isingekuweko mambo ambayo yanaitwa mambo ya ukahaba. Leo kuna ukahaba, leo kuna mambo chungu mzima, leo kuna maradhi chungu mzima ya kuambukiza yanayosababishwa kutokana na zinaa. Lakini ndoa imekuja kuufunga mlango wa zinaa. Ajabu, mpaka leo watu wanazini, nafasi ilokuweko wake wawili, watatu mpaka wanne, wanaume bado wanafanya zinaa na wanawake bado wanatenda tendo la zinaa. Lakini wanaume sasa hapa, hii nafasi yetu ya lawama, kwa nini tupewe nafasi kama hizi halafu tuwe na vimada pembeni? Kwa nini watu wapewe nafasi kama hii? Watakwenda ulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanaume wenzangu, masala tukamjibu Mungu, wala si maskhara. Masala tukamjibu Mungu. Kwa nini tupewe nafasi ya kuoa wake wanne halafu mtu awe ana wanawake watatu chochoroni, na mwanamke aseme mimi najua akitoka nje si wangu, akiweko ndani wangu, midamu niko peke yangu, basi hao wengine si wake zake, mimi ndo mke wake. Sasa wewe ndo mke wake, lakini unajua wazi machafu ya mumeo yanakuja mpaka barazani. Inakuwaje? Hiyo sio ndoa yenye mahaba. Sasa tunataka kuitaja ndoa yenye mahaba, hizi ndoa zenye maudhi. Hiyo ndoa yenye maudhi yafika muda mpaka tunapeleka matatizo ndani ya majumba yetu. Wanawake wangapi wameshaathirika kwa maradhi ambayo wamepewa na waume zao? Wangapi wameathirika? Inakwenda dhulma na dhulma. Wanaume wangapi wameshawaathiri wake kwa sababu ya kuwanyima penzi? Wengine hawakupata maradhi ya kuambukiza, lakini wamepata maradhi ndani yake ikiweko pressure. Kwa nini asipate pressure na yeye penzi lake kalitupa kwa mume, na mume hajali, hana muda? Asipate pressure. Leo wanawake wangapi wanapata maradhi kwa sababu ya matatizo ya ndani ya ndoa zao? Wengine wameshakonda mili yao, wala si wembamba, wako katika hali nzuri tu kama anatulia, lakini kwa maudhi na makero ya wanaume, basi wanawake hao wamekuwa hawana raha, hawajijui kama wamekula wameshiba, au wana njaa au wanataka kitu gani, wao wamo tu. Je, wanaume kama hawa ndio ambao watatengeneza ndoa yenye mahaba? Na mwanamke huyu ataweza kuielewa ndoa yenye mahaba? Kwa hivyo hata kama ataachika, anataka kuolewa tena, anasema nishachoka, siwezi. Maana hufikiria inakuwa kama mtu ambaye aliumwa na nyoka, akiona unyesi tu basi yeye huanza kushituka. Kwa hivyo akitajiwa tena suala la ndoa anasema kwa suala la ndoa hujanambia baba. Utakaa mpaka lini? Hali yako hiyo sasa hivi mjane, haifai, kwa sababu hakuwahi kuonja ladha ya ndoa. Alikuwa kwenye vurugu, alikuwa kwenye mateso, alikuwa kwamba anajihisi kama yuko jela. Majumba hayo yana siri, usione madirisha na mlango. Ndani ya majumba kuna mambo. Unaweza ukaona watu wana magari, wana majumba mazuri, mke kaolewa, bwana tajiri, ana mali zake, kila kitu, lakini mwanamke anagugumia, kila ukacha anagugumia, mpaka watu ana dhiki gani yule? Ana dhiki. Nyie mnafanya mchezo na dhiki ya mapenzi eh? Mnaiona ndogo eh?
Nyie mliona dhiki ya mchele tuna sukari na cha kuvaa basi tunakwambieni dhiki ya mapenzi ndo ngumu zaidi kuliko vyote hivyo. Tumswalieni Bwana Mtume. Vingine vinaweza vikastahamilika, mtu akajipa moyo, labda nitapata kesho, leo sikupata sukari, sukari sikupata, Mungu atanijalia nitapata kesho. Lakini penzi hukulipata, penzi hukulipata, panalalika. Wanajua waliowahi kupenda na wanajua waliowahi kupendwa, halafu akawa hawapendeki wale wanaowapenda. Mpaka wengine wanafanya mambo ya wazimu, wanaanza kutoa wasanii, anasema wenzangu nipeni rai. Nipeni rai. Anataka rai kwetu sie. Jambo la haramu tukupe sie rai. Wenzangu nipeni rai. Nimtakaye hataki. Na nsomtaka yuko hoi. Taabani yule alikuwa hatakiwi yuko hoi. Tena anasema jamani wenzangu, mie niko kwenye hilaki. Unaona kazi hiyo? Unaona kazi hiyo? Tena wala si mapenzi ya kweli, si ya ndani ya ndoa, nje tu. Anasema mie niko kwenye hilaki, na midamu uko kwenye mapenzi ya batili utazidi hilaki na kwa mara mbili zaidi. Mimi niko kwenye hilaki mwenzenu, si maiti, mie niko hai. Yeye anasema yuko hai, si maiti, lakini anavyojiona ile tabu anayopata anajihisi kwamba hisi. Sasa haya ni mapenzi ambayo hata siyo, sikwambia alokuwa ndio. Usije ukaona ajabu mwanamme akamtia wazimu mwanamke akawa ana wazimu, watu wakauliza ana wazimu kwa yule, kwani ana kipi? Ala, ana kipi? Tena wakati mume hamshughuliki, mume sijui hamfanyi hivi, anapigwa bibi kesha na vibao juu, na yeye bwana iko pale pale bwana. We hujui kwa nini, hujui kwa sababu gani. Huko huko kwenye mambo ya dunia nakwambia, na mengine ni siri, sisemi mkasikia, lakini ndani ya ndoa wallahi kuna mengi. Ndani ya ndoa kuna mengi. Ndoa yenye mahaba kama hukuipata, mama una msiba, baba una msiba. Kama hukuipata ndoa yenye mahaba una msiba. Sasa leo tutayaweka mambo manne aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya ndoa yenye mahaba. Ukiyapata hayo manne, basi ndoa yenye mahaba utaiona. Kwani ndoa yenye mahaba si kuweka asumini kitandani na udi kwa wingi, ikawa ndani moshi, watu hawatambuani, utafikiri watu wanapika mikate kwa kutumia makumbi. Ikawa vurugu, watu hawaelewani wala hawaoni. Sasa je, tunafikiri ndo ndoa zenye mahaba? Mpaka mume anafika anatoka, mimi niachie pesa ya kula tu. Watu wana mahaba ya dakika mbili, ikimaliza dakika zao mbili ndani ya nyumba hakuna mahaba. Tunataka mahaba yaenee, yaeleweke, yafahamike, iwe watu ndo maisha yao, kwa sababu ndani ya ndoa ni sehemu ya ibada na ndoa ni nusu ya dini kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama zangu ni wapendwa wa Kiislamu, waliokuwa hawajaolewa wanatarajia kuolewa, na waliolewa wanatarajia kwamba wakae na waume zao mpaka mwisho wa maisha yao, lakini wengine washashindwa hapo alipo kwa sababu hawana ndoa yenye mahaba. Kila wakati kesi za mumewe anatangaza malalamiko na hakuna wa kumsikia, na mume kawa nunda. Sisi wenyewe wanaume huwa wakati mwingine tunapoletewa kesi za wanaume wenzetu huwa tunaona gere, tunaona wivu, tunasema ma upele anapewa msekuche. Mwanamke anasema, analalamika anapopata mateso, alitaka penzi lakini penzi halimtaki.
Kwa sababu alonayo lile penzi, basi yeye imekuwa kama mwehu. Ndio wanasema, wana maneno yao, wanasema ukimpenda akajua haachi kujizuzua. Sasa sahihi, ukimpenda akajua haachi kujizuzua. Lakini je, huko kujizuzua kwenyewe ni kupi? Kwa sababu kujizuzua ndani ya mapenzi ndo kunakotakiwa. Anayependa akapendwa au anayependwa akajua kwamba anapendwa halafu akajizuzua, huo ni wajibu. Mbona sisi Mwenyezi Mungu anatupenda, hamtuoni tunavyojizuzua? Hamtuoni tunavyojizuzua? Inafika pahala tunajizuzua. Mwenyezi Mungu anatangaza, anasema, wanadamu nimewapa cheo kuliko viumbe wengine. Tizama sasa tunavyojizuzua, wengine wanakwenda kuharibu, maana kujizuzua kwao wengine wanaharibu, wanakwenda kucheza rusha roho, wengine wanakwenda kufanya mambo ya kipumbavu mbalimbali. Lakini je, kujizuzua kwa njia ya halali ni vipi? Kujizuzua kwa njia halali, watu wanafanya ibada mbalimbali, wanainua mikono, wanamuomba Mola wao, wanasikitika, wanapiga kelele, mpaka malaika wanakwenda peleka ripoti, ya Rabbi fulani anakudai jambo fulani, ya Rabbi fulani anakulilia kwa jambo fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye anajizuzua kwa upande wake. Tumswaleni Bwana Mtume. Mwanadamu anajizuzua kwa kulia, ya Rabbi, ya Rabbi, nataka jambo fulani mimi, ya Rabbi nusuru na jambo fulani, na unipe jambo fulani nalitaka. Basi malaika wanakwenda kusema, ya Rabbi fulani anatoa salamu kwako, analeta ujumbe fulani, ya Rabbi hukumsikia? Mwenyezi Mungu anasema nimemsikia. Sikiliza anavyojizuzua Allah sasa na yeye. Nimemsikia, kwa sababu na yeye anajua anapendwa tena mja wake. Nimemsikia, lakini naipenda sauti yake, nataka aombe tena, kwa hivyo namsikiliza, ataniomba tena huyo kama ni mpenzi wangu. Tumswaleni Bwana Mtume. Ataniomba tena. Kwa hiyo anaomba mja, anaomba, kila akiomba basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kisauti chake na kipenda mja. Na mtu mbaya atakapojizuzua akataka mapenzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa haraka. Kwa nini akampa haraka? Kwa sababu anasema hakuna sauti inonchukia kuliko mtu ambaye anakufuru, mwenye kufuru. Kwa hiyo sauti yake huwa sipendi, ndio maana ukakuta dua ya kafiri hairejeshwi. Katika taratibu ya dua kutokurejeshwa kwanza au kungojewa ngojewa, dua ya kafiri haingojewi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hakuna sauti inayonjukiza atakapompeleka maombi mja kuliko yule kafiri. Na sauti ya muumini anapenda, ndio maana wakati mwingine anasema ngojea, wakati mwingine jibu linakuja haraka, wakati mwingine akasema ngojea, nasikiliza kwanza kisauti cha mpenzi, mja mpenzi. Sasa na haya ndiyo mambo yanayotakiwa ndani ya mapenzi. Lazima kuwe na mambo ya mchezo wa mapenzi vile vile, yaani kati ya anopenda na anopendwa. Sasa ukiwa mke wewe unapenda peke yako, mume hakupendi, hapo ndo utakapoiona balaa. Ukila hushibi, sawa? Ukimsikia sauti tu unaanza laanatullahi huyo, laana anakuja, laanatullahi huyo, adui wa roho yangu, mtu adui huyu. Lakini kwa vile una mapenzi naye, ukishamuona tena wewe unaanza kujizua, oh, sijui hivi, yeye hata habari hana, hebu nipishe mioko, hebu kwani si, hebu pumzika kidogo. Unaitafuta ndoa yenye mahaba lakini haipo. Hebu pumzika kidogo, hebu pumzika, si umechoka? Usishughulishe mimi, usishughuli abala, mimi na shughuli zangu chungu mzima. He, mume wangu haifai. Unasema kwa mdomo mpaka unasema kwa viungo, eh? Mnanifahamu eh? Na hayo ndio maneno mazuri, sio mtu aseme kwa mdomo tu. Wewe sema na viungo wewe. Kwa sababu na viungo vinasema, na kuhakikisha kwamba viungo vinasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba viungo vinasema. Na siku hiyo ndo utajua kama viungo vinasema. Kwa hivyo uanze kusema kwa viungo kabisa hapa hapa, usiseme kwa mdomo tu. Watukallimuna aidihim Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Anasema siku ya leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tutafunga vinywa vyenu na tutasemeza viungo. Ujue kwamba viungo vinasema. Kwa hivyo ndoa yenye mahaba lazima mtu aseme kabisa na mdomo wake na viungo. Watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, na itashuhudia miguu kwa yale ambayo watu walioyaendea au walioyachuma. Sasa ikiwa watu watashuhudishwa mpaka miguu yao kwa ambayo walioyachuma, kwa nini mpaka leo wewe ndoa unayo ambayo haina mahaba au unayatafuta mahaba lakini husemi kwa mdomo, tuna viungo, unasema kwa mdomo mtupu? Hebu unaposema na macho yaseme, hebu unaposema na mkono useme, hebu unaposema na kifua kiseme. Tumswaleni Bwana Mtume. Umuone mtu kama hujamjengea ndoa yenye mahaba, lakini unasema mdomo mtupu, mimi naonewa, nyumba hii sipendwi, sijui nani na nini. Ala, sema na viungo. Tembea kuone bwana unavyokwenda. Nenda kidogo kwa manjonjo, ondoka miondoko ambayo si ya kawaida, kama Boeing inataka kuruka wewe. Uangalie ndoa yenye mahaba itakavyokuja. Lakini unataka kwenda kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji akwambia lete damu yako ya hedhi, unapeleka damu yako ya hedhi, anaiandikia Qur'ani, halafu anakwambia kamtilie mchuzi bwana, ndani ya mchuzi wake kamtilie, ndoa yenye mahaba itakuja. Subutu, haipatikani ndoa kama hivyo. Wanaume wangapi washawaroga wake zao kwa kuwawekea tego, eti anatafuta ndoa yenye mahaba? Wangapi washawawekea tego? Mwanamke mpaka mume anakufa, mwanamke haoleki, anakatika hedhi kwa sababu alipewa tego na mumewe wa zamani. Wanaume kama hawa washirikina wanawapa mateso wanawake, na wanawake miili yao iko katika hali ya udhaifu kabisa. Mwanadamu yote ni dhaifu, eh? Mwanadamu yote ni dhaifu, lakini wanawake wamezidi, eh? Khuliqa linsanu dhaifa, ameumbwa mwanadamu ni dhaifu, lakini wanawake wana udhaifu zaidi katika umbile lao, na ndio maana wakawa mengi wamepunguziwa majukumu mengi yako kwa wanaume. Huwezi ukamkuta mwanamke anabeba mizigo, hawawezi. Basi tu ndo maisha yetu ya leo haya, wanawake na maendeleo basi, na wala hawaendelei, wanazidi kuumia. Huwezi ukamkuta mwanamke anabeba mizigo. Huwezi ukamkuta mwanamke anafanya kazi nzito, kwa sababu yeye anayo kazi nzito ambayo ina majukumu mazito, na hiyo kazi hiyo basi tu si ya kutandika tu foronya na mito. Hiyo kazi ya kuonana bwana wakati wa usingizi na ndoto. Tumswaleni Bwana Mtume. Hizo ndizo habari. Na alafu wana kazi zao za ulezi, alee watoto na amlee mume. Au hamjui kama mume analelewa? Ala, mume analelewa ati bwana. Lakini mmezoea baadhi yenu kazi kuchuchia watoto tu. Ho, ho, ho. Mume analelewa bwana. Lakini wapi na mengine, wengine wenye kulelewa wanajua kama analelewa kadiri atakavyochuchiwa. Maskini abwebwaye hutakiwa ajikaze. Bwana kashawekwa kwenye mgongo, anachuchiwa, kila akichuchiwa, anachuchiwa, anamtafuna. Kaekwa mgongoni, anatafuna gongo bwana. Unaniumiza, hebu kaa uzuri. Atakaa wapi naye hajui ndoa yenye mahaba? Salin, mambo manne yalikuwa ni miongoni mwa suna ya mitume waliopita. Basi hiyo ndio miongoni mwa masuna hiyo, na mitume wote walikuwa na mambo hayo manne. Baadhi yao wengine hawakuyawahi, yamo baadhi ya mambo hawakuyawahi. Sasa tuangalie athari ya mambo hayo manne. Tena baadhi yao si kama kundi kubwa Walikuwa hawakuwahi hayo. Na ninachotaka kuzungumzia zaidi kwenye hiyo ndoa, kwa vile ndoa basi kuna wengine hawakuwahi. Nabiullahi Yahya alayhi salam yeye hakuwahi kuoa, na mpaka muda huu na Nabii Isa alayhi salam hakuwahi. Sasa atakaporudi, kama atawahi, kama vipi, lakini atakuja tena ulimwenguni. Lakini suala la ndoa hilo tena Mwenyezi Mungu anajua zaidi na wenye elimu wanafahamu zaidi kama atakuja tena kuoa au la. Hapa tena tunamwachia mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala na wenye ufahamu zaidi. Lakini Nabiullah Yahya yeye hakupata kuoa kwa sababu amekufa mdogo, hakupata kuoa. Na Nabiullah Isa alayhi salam na yeye vile vile hakupata kuoa. Sasa tuangalie mambo yanavyokwenda. Suala la kwanza, ndoa yenye mahaba lazima ndani na nje liweko suala zima linaloitwa haya. Mkizungumza haya, sio ile haya kwenye waimbaji wakaimba haya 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 haya. Mnapozungumza haya, kwa maana kuna heshima fulani, kuna heshima fulani ipatikane, na hiyo ni heshima ambayo ndani yake kuna kuwa ndio adabu iliyokuwemo kwenye dini. Alhayau ma'al iman, haya iko pamoja na imani. Mtume anasema tena, alhayau huwa dinu kullu, haya ndiyo dini yote. Imefasiriwa wakati mwingine kwamba ndiyo sehemu ya dini yote haya. Sasa ndani ya ndoa kuweko na suala zima la uoneaji wa haya, na kwanza mtu anatakiwa amuonee haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapo itapatikana ndoa yenye mahaba na kumuonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana wakati wowote ijengeke sifa ya ihsani, wakati wowote ujue kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Ile sifa ya ihsani inoingia pale, basi ile sifa ambayo inaingia na ndani yake masala mazima ya kuona haya. Nguzo za Uislamu 5, sawa. Nguzo za imani 6, sawa. Nguzo ya ihsani 1, tayari. Sasa hii nguzo ya ihsani mara nyingi sana unavyoiona hii, basi hii nguzo ya ihsani inakuja na swala zima la uoneaji, mtu akawa anaona haya. Ukimwona mtu hana haya, basi ihsani hana. Ndio wakati mwingine maneno yenu yenye hata kanga zenu zinaandikwa, huna hata haya, basi hata ihsani huna. Sasa ataipata wapi ihsani wakati haya hana? An ta'budu Allah kaannaka tarah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mfano unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, na ikiwa kama humuoni basi Mwenyezi Mungu yeye anakuona. Hiyo ndo haya na ihsani inapatikana hivyo. Lazima ijengeke kwa mjengeko wa haya. Unajua kwamba hapa mimi Mungu ananiona, hapa Mungu ananiona, kwa hivyo nisifanye chochote, mimi Mungu ananiona. Sasa itizame ndoa kama haitokuwa na mahaba, ndoa itakuwa nzuri. Lakini kuna watu akijua kwamba mkewe hayupo, nyumba yake huwa danguro. Mkewe hayupo, kenda kwao kujifungua, kwa hivyo na yeye anajifungua. Sasa wapo wanaume wenye tabia hiyo, mkewe kenda jifungua kwao na yeye anajifungua nyumbani kwake. Anajifungua vipi? Hapo tena majirani watamkoma. Anokaa hivi hivi, akiregea kidogo, twende, anasema hata akirudi nishawafagia. Anaona sifa zinaa, anaita ufagizi yeye. Hata akirudi mke wangu nishawafagia. Unarudi mtaani pana vurugu, pana fujo, wewe unalea, kuna na mashambulizi mengine unayapata. Utabaki hiyo kazi yako kulea watoto, watu wanakula vitu.
Haya kayatengeneza nani? Kayatengeneza mwanamme ambaye amekosa haya. Kayatengeneza mwanamme amekosa haya, hamuone haya hata Mola wake, na ndiyo maana hashindwi kuupeleka ubaya au sehemu yake ya siri akaipeleka pale, akaipeleka kule, akaipeleka nyumba nyingine, akaipeleka kwa kule, akaipeleka kwa mke wa mtu mwingine. Kuna watu hawana haya kuanzia machoni mpaka mwili mzima, hawana haya. Hawa ndio wenye kuharibu ndoa za mahaba. Ukiangalia kila tunapokwenda na maendeleo, wao wanazidi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaume wangapi wameshakamatwa na meseji ambazo za mapenzi, wakiwa wanawake wanawapenda, mwanamke anaisoma meseji anachachatika. Toka kuja hivi vimeseji hivi visimsimu hivi, wallahi hivi inasababisha ndoa za mahaba kupungua. Ukikaa kidogo titi, akiangalia mimi ninavyokupenda sijui nani na nini, ah, uko wapi la azizi, si upati usingizi. Mwanamke imekuwa na ido ya simu ya mumewe kama paka na nyatia panya hivi, anasema nikiipata ile, nikiipata ile. Sasa hapa pana ndoa yenye mapenzi hapa? Wanaume wangapi simu zao wanazificha? Ikipigwa simu kama kaisahau, yeye yuko chooni, simu kaisahau chumbani kwa mke, na anajua mkewe yumo ndani, basi ikipiga aisikie chooni, wallahi anatoka uchi. Simu yangu hiyo, mume wangu tena ndo unakuja hivyo, hata hujajikosha vizuri, ala hujavaa nguo. Nipe simu yangu, nipe, nipe, nipe mwenyewe, nipe. Mkali, mkali, kwa sababu anajijua, anajielewa, ni mtu wa message na mtu wa kulongwa longewa sana maneno ya watu, anapenda kuchongewa chongewa. Imekuhusu nini hiyo simu ya kazini hiyo? Sasa kama ya kazini, kwani si vibaya ati kupokea mkeo? Nasema alo, mie mkeo mnasemaje? Kama kuna maagizo yote leteni, mume wangu yuko chooni. Lakini arejee simu ya kazini hiyo. Simu ya kazini, simu ya kuzini. Sio simu ya kazini. Hiyo ni simu ya kuzini. Je, wanaume wangapi washaharibu mahaba? Wanawake wanawapenda waume zao. Waume kazi yao kufanya mambo kama hayo. Itapatikana wapi ndoa yenye mahaba? Hata ukenda hospitalini wanawake wengi wanalazwa kwa mengi, nyinyi hamjui. Wodi za wanawake unakuta wanawake wengi. Wanaume sana tukilazwa hatulazwi kwa mapenzi, kwa sababu watu mapuuza si. Sisi tukilazwa tunalazwa kwa ajali, labda katika mguu mtu kaanguka na Honda. Lakini wala umsikii daktari akasema huyu na wasiwasi, ana pressure, pengine kapata mshtuko huyu. Jana dume likipata mshtuko limeibiwa pesa. Itokezee mtu ana mapenzi ya mahaba, afe mkewe, ndio unasikia marehemu mke wangu, marehemu mke wangu. Jua huyu hapa kidogo palikuwa pana. Na mwingine atajida hivyo, marehemu mke wangu, pengine kwa kuwa alikuwa na pesa. Basi tende marehemu bibie, marehemu bibie, kwa kuwa yeye mwenyewe anajua pale ndo alipokuwa akiponea pale. Wachache utakayemsikia marehemu mke wangu, marehemu mke, ikawa kweli kwa ajili ya Allah marehemu mkewe, na kula kweli hawezi. Na ile kuirejesha ina kazi, hata kama anaoa mke mwingine, kwanza anaanza kujifikiria, aanze kutroti tena, ende mbio, afanye mazoezi mpaka vile viungo vikubali. Mtakuwa mshanifahamu eh? Na kwa si rahisi. Lakini wengine hufanya ushirikina. Ushirikina gani? Kwa kuwa anapendwa na mkewe na mke ana mapenzi, eti hawezi kuoa mwingine. Hapa haikuruhusiwa hivyo. Hapa haikuruhusiwa hivyo. Pamoja na kwamba wewe yule anakupenda, lakini unayo haki ya kumwengeza mwingine au kumwengezea mwingine, kwa sababu hili liko la mpenzi zaidi aliyosema haya ni Allah. Kwa Hivyo hapa hutomsikiliza huyu, na kama huyu anampenda kweli Mwenyezi Mungu atakwambia mume wangu we, raha ya mapenzi, kwani huongeze ukaongeza na wawili akawa na mwenzangu, tukawa tunakwenda kwa shifti. Subhanallah, leo uko huku, leo niko huku, leo uko namna hiyo. Na raha basi, wakiwa wawili, yule kapumzika, siku ya pili mume unamuhamu sana, ya tatu, ya nne, pengine zamu zile zinakwenda huku, unasema atakuja lini? Sasa ile siku atokuja, we ushapata nafasi ya kuanika asumini. Tuko pamoja? Ushapata nafasi ya kufanya vileja, vileja vya Bwana. Kwa hiyo ndoa ambayo haina mahaba au watu hawaoni haya, basi hata chakula chake si kizuri. Kwani ndani ya ndoa watu wapate yote mahitaji kama inavyotakiwa, na sio kipikwe tu chakula basi, na kile chakula nacho kiwe na mapenzi watu wakati wa kula. Tuko pamoja? Ya Adam skun anta wa zawjuka aljanna. Ewe Adam, tunakueleza kaa wewe na mkeo peponi. Mbona hakuambiwa akae peke yake? Haya, wewe unakaa peke yako, una miaba gani? Mtume anaambiwa akae na mkewe tena peponi, kwa hala kwenye starehe zaidi peponi. Skun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mkeo peponi. Wakula minha ragada haithu shi'tuma wala takaraba hadhi shajara fatakuna minadh-dhalimin. Na ndani ya mapenzi lazima watu wakae pamoja. Adam kaambiwa akae na mkewe peponi. Sasa je, wewe uliokuwa huna muda wa kukaa na mumeo ndani ya nyumba vipi? Hii pepo ndio ilikuwa ndo nyumba yao hawa. Sasa mwanamke wewe kila wakati huna muda wa kukaa na mumeo, mwanamme wewe mwenzangu huna muda kila wakati wa kukaa na mkeo, hapa utakosa ndoa yenye mahaba. Ina maana lazima tumuonee haya Mwenyezi Mungu, mpangilio kaweka watu wakae wao na wake zao hapo sehemu aliyokaa. Ina maana mtu akae yeye na mkewe peponi. Ikiwa duniani akae mtu yeye na mkewe kwenye nyumba, sio kila wakati itakuwa hawatoki ikawa wako kwenye nyumba, lakini kuna mtindo wa kwenda kutafuta riziki. Mwanamume akirudi anamkuta mkewe ndani, na mwanamke unakaa na mumeo ndani. Lakini leo wanawake baadhi yao wako kwenye upatu, mume anakuja ndani hana habari, yeye kashughulika na upatu tu, kashughulika na mikopo ya riba. Leo wale watu wa riba atakuja leo, watu wa riba atakuja, na wewe ndiye hivyo. Watu wa riba leo atakuja leo, siwezi kuondoka. Anamwacha mume. Au wakati mwingine kuna umo ndani akikaa pia hakai yeye na mkewe. Maana Adam kaambiwa akae na mkewe peponi. Mtu anakaa yumo ndani, mumewe yumo ndani, yeye yuko nje ukumbini anatizama TV. Au mke yuko ndani kashajisopsopu. Mkizungumza hiyo lugha hiyo ya mitaani mnakuwa mshajua, kashajisopsopu. Maana sopsopu ni sabuni, ina maana kashajitakasa takasa. Anaonekana mwanamke ana chapa ya mawingu, bwana kaka na remote TV eti. Wewe huyu mwenzio kashataabika, anakuvuta wewe kihisia, huna habari, unakwenda kutizama mchezo wa Kanumba. Ama wewe mjinga, mjinga, iwaje ufanye hayo? Anakuvutavuta. Wanawake mnao mvuto wenu Nabii lazima kidogo hivi vyombo ni vizungumze zungumze, kwa sababu na sisi tunakaa nao wanawake tena tunafanyiwa. Ala. Sasa hapo uyazungumze wala hufanyiwi, itakuwa vichekesho na utayajuaje? Mtu kashafanya chapa ya mawingu, yale yanomzuzua nje mwanamme kashaletewa ndani, hataki. Aka. Wewe huna haya, tunasema wewe huna haya, mwanamme huyo hana haya.
Nikisema chapa ya mawingu mengine si unaona meupe yale, mengine blue. Sasa namna hiyo kifuani unaweza kukuta mweupe mwanamke kashajitia vitu vyeupe vyeupe, poda. Ndo maana yake. Na unyonge wake mtu wala hajajitia chokaa, anajitia poda japo ya shilingi 200. Ajiweka poda, akajiweka hivi poda kidogo, na macho yale yanawazuzua watu ya mbwa koko yale, lakini ya ndani atakuwa si ya mbwa koko, ya nje ndo atakuwa mbwa koko. Macho ya mahaba yanaingizwa mu virangi vya buluu buluu, vya kijani kijani, na akiona mtu kavaa nguo nyekundu na humu vinatoa vyekundu. Allah, namna hiyo vitu. Na macho haya yanawekwa mafuta kidogo haya, yakiwekwa mafuta anakuwa kama mtu anatoka analia. Basi pia humuone huruma we. Matata kweli kweli we mwanamume, huna haya we. Allahumma salli. Huna haya mwanamume we. Mwanamke anatoka macho kama kafiliwa, we basi hata habari huna. Hii ndo ndoa yenye mahaba. Tumswaleni bwana Mtume. Kajitahidi, kajipekua pekua, mwenye anaona hapa ndo jitihada yangu ya mwisho. Kenda hangaika na wahuni wa nje, wanoviange chifu vile, wanotia mate, anakoga kwa mate. Machangudoa anakoga kwa mate. Anajisugua. Nimeshuhudia mwenyewe hiyo. Nilikuweko kipindi kimoja, nilitembelea maeneo ya Masasi. Niko stendi ya basi asubuhi, namkuta changudoa akatoka. Alipotoka akatafuta henga chief, akaichukua ile, akaanza anakoga. Halafu ana kichupa chake cha mafuta mazuri. Nikasema khabithi mmoja we. Unataka ukamnyang'anye nani sasa alokuwa akili zake kama zako? Na kwa bahati nilifatana na mke wangu, kaambia mke wangu, unamuona mtu? Angalia hali hii. Hii ndo hali. Sasa mambo kama haya mtu anafanywa ndani, hamuonei haya Mwenyezi Mungu wala hawaonei haya waumini walioamini. Bwana, ushafanywa vile kwa mahaba, mwanamume mwenzangu, umefanyiwa, unatoka unakwenda kukaa maskani we. Jitihada hii mwanamke kashaifanya, unakwenda kaa maskani. Lazima tumuonee haya Mwenyezi Mungu. Mwanamke ametafuta mapambo ya halali, hakujichuna, akatia nywele madawa. Katafuta mapambo yake ya halali. Maana wengine wanasema kumtilia nywele dawa mume kwani vibaya vizuri, inafaa haifai? Kuna masala mengine ina maana lazima mtu aridhike na hali. Unaweza ukazichana zile nywele kwa mafuta yenye kupendeza, si lazima uzitie madawa, kwa sababu utatafuta athari baadaye uje uchukize uwe kama kinyonyoke, halafu useme mume kakukimbia. Utakuja kuwa kinyonyoke, halafu utatafuta madhara mengine, uwe na matatizo ya ubongo. Yale madawa si maskhara. Halafu shurti zake kubwa, utambua lala nazo usizitie maji. Lala nazo usizitie maji mpaka siku ya pili. Wewe utafanya vipi mambo yako we? Inabidi wakati mwingine unataka haki zako, mtu mapambo gani? Leo itabidi tustahimili kwa sababu na nywele zangu huku nazitengeneza, kwa hivyo leo kwa mkubwa lala hivyo hivyo. Ala. Lakini lazima tuangalie. Kwa hiyo ndoa yenye mahaba ni ya kuoneana haya. Iweje leo mwanamke amejitengeneza vizuri, mwanamume anatizama TV au anatizama video mpaka saa 6 ya usiku, 7. Wengine wanakwenda kwenye maskani zao 6 ya usiku, 7 ndo anarudi mwanamume huyo, na akirudi ana sigareti mdomoni, sigara iko mdomoni, huku perfume zimemaliza, udi umemaliza, asumini mpaka wardi liko kwenye kifua hapa. Tumswalini Bwana Mtume.
Wanawake mna mambo nyie. Mungu kakupeni sihaba. Na alonyimwa akanyimwa kweli, maana hana muda, guo la kaimati, kumpokea mume hajui. Lakini alopata akapata kweli, sio maskhara. Na ndio maana mkeikewa nyinyi katika mambo ambayo yatakayokuingizieni amali zenu, mojawapo kuwatii waume zenu. Na ukisikia kumtii mume kwa hali yote, akukute wewe uko ndani ya taa. Kabisa. Jambo ambalo hili litakupelekeni nafasi nzuri sana wanawake, mtang'ara kwa suala zima la kuwatii waume na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndo haya ni katika mambo yenu hayo ambayo ya kuingiza zaidi. Na sisi tuna nafasi zetu.